Tukianza kuzungumzia swala la maji kujaa katika ziwa Tanganyika, hiyo yote imetokana na mabadiliko ya tabia ya nchi na imeathiri sana viumbe maji vilivyopo majini na imeathiri pia wavuvi kwa ujumla na sisi pia serikali kwa ujumla. Tukianza kuzungumzia kwa wavuvi, wavuvi wote ambao walikuwa wanafanya shughuli zao mwambaoni mwa ziwa Tanganyika, nyumba zao zilipata shida, zilibomoka baada ya maji kuongezeka kwa kiwango kikubwa, na pia vyombo vyao pia vya uvuvi viliharibika ambavyo walivyokuwa na vipaki pembezoni mwa ziwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine uchumi wa wavuvi umeshuka sana kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vitendea kazi vyao vyote viliharibika baada ya maji kuongezeka. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata sisi pia serikali, ukizungumzia kwenye swala la soko, soko lile lilikuwa linatusaidia sana sisi maafisa wa serikali na wananchi wote wanaozunguka soko hilo. Mazao waliokuwa wakivua samaki na dagaa walikuwa wanaleta kwenye soko hilo, wanauza, wakishauza wanapata fedha, wanajiendesha kwenye kipato chao cha kila siku. Kwa hiyo uchumi nao kwa mmoja mmoja, kwa kila mvuvi na wafanyabiashara na wachakataji wote wameathirika baada ya maji kuongezeka. Kwa hiyo mabadiliko ya tabia ya nchi yameathiri sana kwa kiwango kikubwa. Serikali na yenyewe imechukua jitihada zake za kuweza kunusuru hilo jambo. Soko lilivyozama, wizara ilishirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Kalambo ikapata eneo kwa kufuata taratibu zote zinazotakiwa, na sasa ujenzi wa soko unaendelea katika eneo la Songa Mbele. Mkandarasi yupo kazini, shughuli zinaendelea. Baada ya ujenzi kuanza, hata wananchi wenyewe ambao wamepata ajira pale, kocha kwanza ajira wamepata, na mama ntilie nao wanauza chakula, kuanzia vijana mpaka wazee. Nimekwenda kuzungukia katika mradi ule wa ujenzi wa soko, wote wamepata ajira. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, wizara kwa kujenga hilo soko.
Toka mwaka 2020 mpaka sasa, kwanza tulikuwa na soko lile ambalo lilikuwa limejengwa serikali pamoja na MVIWATA na ambalo wananchi walikuwa wanategemea sana. Lilikuwa na sehemu ya kukaushia samaki, ilikuwa na sehemu ya kusindika, ilikuwa sehemu ya kuchakata. Kwa hiyo lilipokuwa limezama, uhakika wa soko letu la mazao ya samaki ulipotea kabisa. Tunashukuru serikali sana kwa kuliona hili na kutupatia fedha bilioni 1.4 kwa ajili ya kujenga soko jipya. Kuwa na soko la uhakika. Tutakuwa na soko la uhakika kwamba pamoja na kwamba hatutakuwa na viwanda, lakini tukiwa na soko hili la serikali watu watakuwa wanauzia hapa samaki wabichi, lakini kutakuwa cold room ambazo wananchi wataweza kusindika wakiwa wanasubiria soko. Lakini jambo lingine, tutakuwa na sehemu, eneo la kukaushia samaki. Kwa hiyo usipouza samaki wabichi utakausha kwa ajili ya wakati wa bei, ukiwa unasubiria bei ikiwa nzuri basi unauza. Tunaishukuru sana serikali.
Kwa hapa tuna mradi wa jengo la samaki, soko la samaki, mradi unaojumuisha majengo 8 ndani ya mradi mmoja. Mradi huu una thamani ya shilingi bilioni 1.4. Mradi huu utadumu kwa muda wa miezi 6 na umeanza mwezi wa 3 tarehe 17 na tunategemea kumaliza mwezi wa 10 kama utaenda jinsi tulivyokusudia. Mradi huu una changamoto nyingi kama mnavyoona. Michoro ilivyochorwa ilichorwa kwa maana ya kujenga eneo tambarare, lakini bahati mbaya sana tumeikuta mountain, sehemu yenye mawe miamba mingi sana. Kwa hiyo kazi imekuwa kubwa sana ya kupasua miamba kama mnavyoiona hapa. Kwa hiyo imetuchukua muda mwingi sana kufanya kazi za chini. Actually tunapambana kama hakutakuwa na mabadiliko ya tabia nchi, maana ya mvua zinazozuia watu kufanya kazi, tutajitahidi kuongeza spidi kwa juu kuja kucompensate muda tuliotumia chini wa upasuaji wa miamba ambao haukudhaniwa kwamba ungekuwepo, ilikuwa overseen. Nachoomba kwao ni ushirikiano tu. Mimi nawahakikishia kwamba within the time nitajitahidi nimalize mradi huu. Ili kitokea la kutokea wote tutakuwa pamoja, tutaona, lakini nategemea kumaliza ndani ya wakati. Actually kwa mpaka sasa hivi tumeshaibiwa nyundo tu ya kwetu ya kufanyia kazi, lakini tuna mwenyekiti wetu wa kitongoji Na viongozi baada ya kukabidhiwa mradi huu wanatutembelea kila wakati na kuwakanya watu. Tunafurahi na kushukuru kwamba hatujapambana na wizi zaidi ya nyundo tuliokuwa tumeibiwa mwanzoni. Vitu vyetu tunavikuta tuko viko salama na ushirikiano, na tumefanya ulinzi shirikishi kwa maana kushirikiana na wananchi wa eneo husika.